Katika upande wa Jangwani, naomba uitege sikio lako kwa umakini mwanamichezo mwenzangu, naomba uitege sikio lako kwa umakini mtazamaji wa Shujaa Media uweze kujua nini kinaendelea katika klabu hiyo Young Africans. Nachoomba ukumbusha sasa mwanamichezo mwenzangu, nachoomba ukumbusha sasa mtazamaji wa Shujaa Media, basi kama ni mara yako ya kwanza nikumbushe tu ya kuwa usiache kusubscribe hapa, kwa sababu kuna taarifa nyingine kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani zitakujia hivi punde. Bali nikumbushe tu ya kuelewa, afisa habari wa klabu Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kuitisha mkutano pamoja na waandishi wa habari ili waweze kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na klabu hiyo Young Africans na juu ya maswali mbalimbali ambayo yaliweza kuulizwa na mashabiki wa klabu hiyo Young Africans. Sasa moja kati ya swali ambalo liweza kuulizwa ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa anatumikia wanajangwani yao, ni ya kuwa kivipi mchezaji huyo ameweza kutambulishwa pasipo kuvaa jezi ya Yanga, imekuwaje hapo? Na afisa habari huyo wa klabu ya Yanga ameweza kujibu na kusema kuwa kuhusu swala la Chama, ana imani ya kuwa usajili huo ni utajiri mkubwa sana kwao, hivyo hawezi akatambulisha tu kiolela holela, wanasubiri siku ya kilele ya mwananchi ndipo atamtambulisha kiungo mshambuliaji huyo Clatous Chota Chama ambaye kwa sasa ametua katika klabu hiyo na ana imani atafanya mauzo makubwa zaidi ya jezi ya mchezaji huyo Clatous Chota Chama. Na swala la pili ambayo aweza kulijibu kutokana na maswali mbalimbali ambayo aweza kuuliza penzi na mashabiki wa klabu hiyo ni ya kuwa kivipi, mbona mpaka dakika hii hatujaona ikitangazwa thank you yoyote? Na afisa habari wa klabu hiyo Young Africans Ali Shabani Kamwe aliweza kuzungumza na kujibu kama ifuatavyo ya kuwa watatambulisha thank you za wachezaji katika siku ya kilele mwananchi na sio mitandaoni kama alivyokuwa wanafanya watu wengine, kwani hawako kwenye lengo la kudhalilisha wachezaji ambao watakaoachana na klabu hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo aweza kuzungumza afisa habari wa klabu hiyo Young Africans Ali Shabani Kamwe juu ya maswali hayo mawili ambayo aweza kuulizwa na mashabiki mbalimbali, lakini pia wapenzi na wanachama wa klabu Young Africans. Je, inakuwaje Clatous Chota Chama kuweza kutambulishwa kwa uzito wa hali ya juu? Basi aweza kujibu ya kuwa atatambulishwa kipekee na kiaina yake katika siku ya kilele cha mwananchi katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuhusiana na swala la kupewa wachezaji thank you, amesema ya kuwa watawaga kiaina yake na sio siku nyingine, siku hiyo ya kilele cha mwananchi hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hao ndo majibu ya afisa habari wa klabu hiyo Young Africans Ali Shabani Kamwe kutokana na maswali ambayo yaweza kuulizwa na wapenzi na mashabiki wa klabu hiyo Young Africans. Basi mimi niendelee kukumbusha mwanamichezo mwenzangu, niendelee kukumbusha mtazamaji wa Shujaa Media, kama kutakuwa na taarifa nyingine zote za kimichezo pamoja na kiburudani, mimi nitakujuza hapa ndani ya Shujaa Media, na ili usiweze kupita.